Haleluya!
Glory to God.
Amen.
Wewe kuwa mzima ni haki yako.
You being made whole is your right.
Amen.
Wewe kuwa na afya ni haki yako,
You having health is your right.
Amen.
kwa maana Mungu hajawahi kukuambia uwe mgonjwa,
For God, He has never told you to be sick.
Amen. Oh, yes.
hajawahi kusema uwe maskini,
He have never said that you should be poor.
Amen.
hajawahi kusema uwe mtumwa.
He have never said that you should be a slave.
Amen.
Amesema nimekubariki.
He said, I have blessed you.
Hajawahi kusema ukatawaliwe,
He have never said that go and
Amen.
amesema ukatawale.
rule. He said, go and rule.
Maisha duniani ni mwendo wa mnyang'anyano.
The life of the world is the motion of spoiling one another.
Umenyang'anywa vitu vingi, umeibiwa vitu vingi, umechukuliwa vitu vingi.
You are spoiled many things. Many things are stolen. Many things are taken away.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Lakini unapokuja kwenye ibada lazima urudishiwe vitu vyako,
But when you come to this, you must
Amen.
lazima urudishiwe ndoa yako,
return. Your marriage
Amen.
lazima urudishiwe afya yako,
has to be restored. Your health must be
Amen.
lazima urudishiwe amani yako.
your map must be restored back to you.
Amen.
Hallelujah.
Maisha ya binadamu, chochote kinachoenda mahakamani ili upate haki yako kwa sheria, maana yake umenyang'anywa,
Now, human's life, anything that goes to court, so that you may find your right by law, it means it's spoiled,
umeibiwa,
it's stolen.
si ndio?
Yes.
Is it?
Kwa lugha nyepesi, wanadamu wa aina yoyote, usipojua hili ninalokufundisha, utakuwa unaishi chini ya sheria.
In a very simple language, humans of all kinds, you don't know this what I'm teaching. You'll be living under law.
Chini ya sheria utachelewa sana.
And under law, you will delay a lot.
Leo sheria inakaa pembeni.
Amen.
Today, law stays aside.
Leo kwenye maisha yako sheria inakaa pembeni.
Amen.
Today, law in your life will stay aside.
Imani inachukua nafasi.
And faith will take over.